Na kama hujaokoka wewe si mwana wa Mungu. Na nikwambia kama uko mwana wa mtu, mzazi anahudumia tu watoto wake. Nina haki ya kuhudumia watoto yangu asubuhi, mchana, jioni, usiku. Wawe wazuri, wawe wabaya, nitawashughulikia kwa sababu ni watoto wetu. Lakini kwa Mungu na sisi kutaka kutushughulikia, kwanza mbingu wanataka kuthibitisha sisi ni wana. Sasa katika mfumo ya makanisa ya kisasa watu wanajikuta wanaingia kanisani mwezi mmoja, mwaka mmoja, lakini hakuna siku wamewahi kumpatia Yesu maisha yako kuwa Bwana na nini na Mwokozi. Sasa watu wanafurahia kuwa na watu wengi kanisani, ni washirika wa kanisa, lakini sio wana wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa kuwa mwana lazima ukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na nani na Mwokozi kwa maisha yako. Na kama hujawahi kuokoka, wewe ni mtu wa Mungu na si mwana wa Mungu. Na ukiwa mtu wa Mungu, mbingu haina haki ya kukushughulikia, kwa sababu kila mzazi anahudumia watoto wake. Lakini tukasema pointi ya pili, akasema na useme ufalme wangu uje. Kando ya Mungu ni baba yetu, lakini namba 2, yeye ni mfalme. Na anapokuwa mfalme, tulisema mfalme atafute watoto, lakini mfalme anatafuta wanani? Watumishi. Kisha kuokoka, sisi sote tulipookoka, kando ya Mungu kuwa baba kwetu, Mungu kwetu ni mfalme. Na anapokuwa mfalme, sisi wote ni watumishi. Kwa hiyo yeyote ameokoka amekombolewa na damu ya Yesu. Tulisema Luka 1:74, Biblia inasema ametuokoa kutoka mikono ya adui kusudi tupate kumtumikia Mungu pasipo nini? Hofu. Malipo ya wokovu ni kumtumikia Mungu. Unisikilize. Na hii unisikilize vizuri. Uokoke au hauokoke, kila mtu ndani yake Mungu ameweka nini? Kipaji. Ile utasababisha uweze kumtumikia na Mungu. Sasa unapokuja kanisani na unakosa kufanya kazi ya Mungu, ujue mara moja utapoomba mbingu haitajali. Unapokuja kanisani unapokosa kuomba na kuwa mwana, ujue mbingu kama hujazaliwa mara ya pili, mbingu haitajali. Na unapokuja kanisani bila kufanya kazi ya Mungu, mbingu pia haitafanya nini? Haitajali. Utaomba wataona hakuna maana. Nikupatie mfano, ni mwisho ya mwezi, serikali ya Tanzania imelipa Watanzania wanaotumikia serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania hailipe Watanzania wote kwa jumla, na wale hawalipwe na serikali ya Tanzania hawakasirike kwamba kwa nini hatulipwe. Wanajua kabisa wao ni raia wa taifa ya Tanzania, lakini hawatumikie serikali ya nini? Ya Tanzania. Na tunapookoka sote ni raia ya wapi? Ya mbinguni. Nafikiri sauti tu iko kubwa sana. Tunapookoka sote ni raia wa mbinguni, lakini kusudi mbingu iweze kutushughulikia na kutuhudumia na kutulipa, itulipe vizuri, itushughulikie vizuri, lazima tuwe raia wale tunaotumikia nini? Hiyo serikali ya mbinguni. Najua nakwambia Jumapili kama leo sisi tunasema tunakuja kanisani, lakini Witness Jehovah waseme wanaenda kanisani. Witness Jehovah wanasema tunaenda katika nini? Nyumba ya ufalme. Hii ni nyumba ya ufalme, na mtu wote akienda ikulu ni kwenda kufanya kazi. Tunapokuja katika nyumba ya Mungu, katika nyumba ya ufalme wa Mungu, kuna wale waliweka walinzi, kuna wale waliweka sekretari, kuna wale waliweka weka hazina, kuna wale waliweka hapo ni sawa, kuna wale wamewekwa hivi, wamewekwa hivi, na sote kila mtu anatumika na sehemu yake kwa ajili ya kuweza kujenga nini? Ufalme. Nikakwambia jinsi sisi tuliokolewa ni sawasawa na taifa ya Israeli vile iliokolewa wapi? Misri. Mungu alimwambia Musa, nimesikia kilio ya wana wa Israeli, nimekutuma uende kuwaokoa kutoka mikono ya Misri, ya mateso, na uwapeleke katika nchi imejaa asali na maziwa. Lakini Musa alipofika katika taifa ya Israeli, Mungu akabadilisha lugha. Mungu akamwambia, uende umwambie Farao aache watu wao kusudi watu wangu wapate kufanya nini? Kunitumikia. Kwa hiyo hawa watu wote 2,500,000 Waliokuwa nakombolewa kutoka Misri kwenda Kanaani, wanaokolewa kutoka umaskini, wanaokolewa kutoka magonjwa, wanaokolewa kutoka ukosefu wa kazi, wanaokolewa kutoka matatizo yote, lakini malipo ya hiyo wokovu ni kupata kumtumikia nani? Mungu. Na unapokuja kanisani hauna kazi yoyote unafanya kanisani katika ufalme, nakwambia utapoomba utashangaa. Na ndio Yesu anaposema tunapoomba, anasema mambo tatu. Sasa ombeni mtapewa, lakini tafuteni mtapata, na bisheni mtafanya nini? Mtafunguliwa. Kwa hivyo kama nataka maombi yangu iangaliwe, mbingu ishughulikiwe, lazima nikuwe mwana na yakuwe baba. Namba 2, lazima awe mfalme na mimi nikuwe mtumishi kanisani. Namba 3, lazima yeye akuwe Mungu na sisi tuwe wanani? Waabudiaji. Na ndio mko naona pointi ya mwisho tuko nang'ang'ana hapa, tutapambana na itatokea kuwa vizuri. Kanisa yenyewe haiabudu Mungu, uwepo wa Mungu haifanye nini? Haishuke. Kwa sababu Mungu anashuka katika sifa na nini? Na maabudu. Na ndio kama kitengo inakuwa na kazi kubwa kupita kitengo yote, ni kitengo ya muziki. Vitengo vingine yote matayarisho inakuwa kidogo, lakini kitengo ya muziki, angalia wanamuziki wa dunia wakitaka kwa tuseme watoke hapa Tanzania, wanataka kwenda kupiga muziki Paris, mazoezi ya mwezi mzima, kila siku, kila siku wanaifanya leo, wanaifanya kesho, wanaifanya kesho kutwa, ndio watapoenda kupiga Paris. Kwa sababu huyu alishaelewa, huyu anaelewa, huyu anaelewa, huyu. Lakini ya Mungu wanakutana kuibaki na wanataka kufanya vizuri. It is impossible. Kama hatutaabudu Mungu, Mungu atafute pesa, Mungu atafute magari, Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Na tunapomwabudu katika roho na kweli, Mungu anashuka. Sasa kwa Mungu kushuka inahitaji kabisa iwe sifa na kuabudu ya kweli. Na katika sifa ya kuabudu na kweli, mahali kuna muziki, mazoezi inahitaji mingi sana, mingi sana. Na mahali pote hakuna mazoezi, tusitarajie Jumapili kuwa kwamba tunatarajia hata Mungu hatashuka, kwa sababu kwa mazoezi, kuna mazoezi ya kuimba, mazoezi ya kuomba, mazoezi mingi, mazoezi mingi. Ndio tunapofika Jumapili tunajua mcheza kinanda anaenda hivi, mcheza kide drums anaenda hivi, mwimbaji anakuwa hivi. Ndio unakuta mnaimba, mnasifu, kila kitu kinatokea kuwa sawa. Sasa tuko katika pointi yetu ya pili, tunaendelea. Unasikiliza. Ukija hapa, iwe mambo ya kawaida, iwe mambo ya kimungu, bila kutumika ni ndoto ya mchana ile. Mambo ya kawaida na mambo ya kimungu bila kutumika. Hata Biblia inasema na asiyetumika na afanye nini? Hafai kula. Na tunataka kuangalia sote tunafananishwa na wote wameandikwa kwa Biblia. Mungu alikuwa anaongea juu ya maisha yao kabla hawajazaliwa. Nehemia kabla hajazaliwa, Mungu alimtangaza atakuwa nani? Nabii. Yesu kabla hajazaliwa alitangaza atakuwa nani? Masia. Yakobo kabla hajazaliwa alitangaza atakuwa njoo, atakuwa na taifa ya nini? Israeli. Wana ahadi. Lakini hawa wote kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wa wote wenyewe walizaliwa, walipewa maahadi kama wa kufanya kazi. Hakuna chochote kilitokea kwa maisha yao. Never. Hata uombe bila kazi ni ndoto ya mchana. Hata ufunge bila kazi ni ndoto ya mchana. Kitu kubwa, na ndio maana katika hii mambo tatu, ombeni mtapewa, iko ya kwanza. Ya mwisho bisheni mtafunguliwa, iko ya mwisho. Lakini ya katikati inayosababisha ya kwanza na inayosababisha ya mwisho ifanikiwe ni kitu ya kati. Tafuteni nanyi mtapata. Bila kufanya kazi ni ndoto ya mchana kuwa chochote. Iwe kazi ya kimungu, iwe kazi ya kiroho, wakati wote mtu haitumiki, asitarajie kwenda mahali popote. Mwanzo 31 sura ya kwanza, 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Genesis chapter 1, that 1 verse 1 to 7. Genèse chapitre 31 verset 1 jusqu'à 7.
Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema.
Mche mweke akuwe na.
Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu,
Ya kwamba Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu,
na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote.
Na mali ya baba yetu amekuwa na utajiri.
Yakobo akaona uso wa Labani,
Na Yakobo akaona uso wa mkwe wake Labani,
ya kuwa hukumtazama vema
amwangalie tena vizuri, kwa sababu anakuwa tajiri
kama jana na juzi. Bwana akamwambia Yakobo,
Mwana akamwambia Yakobo,
urudi mpaka nchi ya baba yako na jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu akawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu ya kwamba nitazami vyema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami, nami nimejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu,
Natosha. Nanyi mnajua kwamba nimemtumikia baba yenu Labani kwa nguvu zangu zote,
na baba yenu amenidanganya,
na baba yenu amenidanganya mara 10.
akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunizuru.
Lakini Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukae chini. Nakwambia anapokuwa mfalme kwetu. Sasa kabla ya kuomba, tuna maombi mingi. Tunataka Bwana atubariki mwaka huu. Tunataka Bwana atufungulie milango mwaka huu. Tunataka Bwana atuinue. Lakini kama utumikie serikali ya mbinguni, hiyo ni number one. Number two, kama utumike vile nafaa utumike, nakwambia ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana mbingu kusikia maombi yako. Biblia inasema mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, Yakobo, Mungu aliongea kuhusu maisha ya Yakobo akiwa ndani ya nini? Ya tumbo ya mama yake. Na Mungu akasema Yakobo mdogo atakuwa nani? Mkubwa. Unajua kwa nini Mungu aliongea? Kwa sababu sheria ilikuwa inasema mzaliwa wa kwanza ndio atapata kila kitu, 85% ya mali ya nani? Ya baba. Tuseme kama umezaa watoto 10 katika Agano la Kale, mtoto wa kwanza anapata mali ya baba 85%, 85%, na watoto hao wengine 9 wanagawanyana 15%. Kwa ulipokuwa nazaliwa wa kwanza tu, baba akiwa tajiri, we mara moja ni tajiri. Na mimba ilipopatikana ndani ya tumbo, watoto wakaanza kupigana ndani ya tumbo. Na Biblia inasema Rebeka akapanda mbele ya uwepo wa Mungu kwenda kutaka kujua kwa nini nilikuwa miaka mingi sizae watoto. Tunashukuru Mungu ameleta ujauzito, lakini mbona ujauzito tena inakuja na vita? Na alipoenda kumuuliza Mungu, Mungu akamwambia kuna taifa mbili ndani yao, lakini mdogo atakuwa nani? Mkubwa. Na mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Mimba inasikia ni mtu. Na Yakobo aliposikia ndani ya tumbo ya mama yake kwamba mdogo atakuwa mkubwa, na akiwa msikilize, hapa ni maandiko mbili. Andiko ya kwanza hapa ni rema, Mungu ameongea kwa wakati hiyo, anafunua jambo kwa wakati hii. Na unaweza kuomba kwa ibada ya kukwambia kwa hivi, Mungu anaonyesha, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, na ikawa hivi. Lakini hata kama Mungu anasema hivi, anasema hivi kwa dakika hii, Biblia ni maandiko matakatifu, logos. Sasa kukatokea rema, maandiko matakatifu ilikuwa nasema mkubwa ndio atatawala mali yote, lakini Mungu akaleta rema, akasema this time sio mkubwa atakuwa nani? Mkubwa atachukua 85% ya mali yake ya baba yake, lakini mdogo ndio atakuwa nani? Mkubwa. Yakobo aliposikia ndani ya tumbo akafikiria maybe huyu mdogo atalazimika, akiwa anatoka ndani ya tumbo anatoka mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Siku ya wao kuzaliwa, Yakobo akajua walishasema mdogo atakuwa mkubwa, kwa hivyo lazima mdogo atoke wangapi? Wa kwanza. Wakati Esau iko natoka, Yakobo akamshika ndugu yake mwenyewe, lakini hata anamshika Esau akafangulia, akatangulia kutoka. Yakobo alipozaliwa amezaliwa amechoka. Unajua kwa nini anachoka? Anatoka, mali yote inaenda kwa nani? Kwa Esau. Kwa sababu hata nchi hapa inaongozwa kutokana na sheria, katiba ya nchi inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, Mtanzania inahitaji hivi. Na wao walikuwa wanaongozwa na sheria ya Mungu. Na walipoendelea kukua, unisikilize, walipoendelea kukua kila asubuhi, kila mchana, na nafikiri hiyo ndio ilikuwa shida. Wanazaliwa, Yakobo iko na ahadi, Esau hana ahadi. Huyu mwenyewe hana ahadi, anatumika asubuhi, usiku na nini na mchana, lakini huyu iko na ahadi, anasumbuliwa. Alikuwa anajua atatoka mzaliwa wangapi? Wa kwanza. Sasa ametoka wa pili, imemvunja moyo. Afanye kazi yoyote, anashinda akipiga stori, mechi ya Arsenal, mechi ya Manchester, Diamond, na huyo mwingine anaitwa nani? Ule mwingine kijana ule, kuna Diamond, ule mwingine kijana jina yake nani? Ule ha? Ha? Diamond, Harmonize anaongea Harmonize, anaongea Simba, anaongea Yanga, anaongea CCM, anaongea Chadema, asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Afanye chochote, lakini kitu namzuia asifanye chochote, ana uchungu. Alikuwa anapambana atoke mzaliwa wangapi? Wa kwanza, mali yote ya baba yake iko, asifanye chochote. Na nakwambia warizi wenyewe wafanyai chochote, baba akifa wanakula hela yote yote. We mzazi unapambana, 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 unapata hiki na hiki, lakini hawa watoto wajinga wenyewe wapende kufanya chochote. Unapokufa vitu nyewe ulikuwa unajinyima, wanaishughulikia kweli kweli, wanaishughulikia kweli kweli. Na hawa watoto wa aina wanaua hata wazazi wao. Iko nafanya maombi baba akufe kusudi aanze kushughulikia hiyo mali, lakini kwa baba kupata hiyo mali, mpesa ichuke, alifanya kazi na muda wote Yakobo hakuwa anafanya chochote, hakuwa chochote. Na muda wote haufanye chochote, hauwezi kuwa chochote, hata kama Mungu amesema nini, kwa mambo ya kawaida na kwa mambo ya Mungu. Tunakuja hapa kanisani kufanya chochote kulingana na kile Mungu amesema maishani mwetu. Tunatoka kanisani tunaenda manyumbani, tunaenda kufanya chochote kile kinahitajika kufanya. Mimi nimeona watu wameinuka bila maombi, lakini kwa sababu wanafanya nini? Kazi. Na nimeona watu wakilala njaa, wanaomba, wanafunga, wanakesha, lakini hawafanyi jambo lolote. Lazima maombi tuichanganye na kazi, na bila kazi ni ndoto ya mchana kuwa kitu chochote. Bila kazi ni ndoto ya mchana kufikiria kufika chochote. Na siku moja Yakobo akiwa mjini, mama anampenda kwa sababu alisikia ahadi, Mungu aliongea, mdogo atakuwa mkubwa. Sasa wakati Yakobo anazaliwa mdogo, mama yake Rebeka akampenda, akajua huyu ndio kila kitu iko kwake. Lakini baba hakumpenda Yakobo kwa sababu hakuwa na kitu, hakuwa na faida. Na Biblia inasema mtoto akifanikiwa ni heshima ya baba yake, mtoto akifeli ni aibu ya mama yake. Sasa Biblia inasema baba akampenda Esau. Kwa nini anampenda Esau? Kwa sababu anachapa kazi. Mzazi, shetani akishasikia anapinganisha kile. Wakati shetani alisikia mtoto Yesu amefanya nini? Amezaliwa. The same day alitamani kumuua. Wakati neno inaongelewa juu ya maisha yako kwamba Bwana anaenda kubariki na kazi, Bwana anaenda kubariki na mume, Bwana anaenda kubariki, kuanzia hiyo siku shetani anachukua kasi mpya kuanza kutaka kupiganisha hiyo jambo isigeuke kuwa kweli kwa maisha yako. Na Yakobo alipopata sasa kazi, Shetani akajua sasa Yakobo anaenda kufanya nini? Kubarikiwa. Lakini akubarikiwa kirahisi. Anabadilishiwa mshahara mara ya kwanza, anabadilishiwa mshahara mara ya pili, anabadilishiwa mshahara mara ya tatu, anabadilishiwa mara ya nne, mara 10. Na mwenyewe kunambadilishia mshahara hapa si mtu mwingine, ni mjomba mwenye mama yake na Yakobo na Labani, baba moja mama moja. Namba 2, mwenyewe kunambadilishia mshahara yake hapa, amemuoea watoto ngapi? 4, kwa sababu wawili ni watoto wa kuzaa na wafanyakazi wote ni wake zake. Hao watoto wenyewe wanataka wateseke ni wajukuu wa nani? Wa Labani. Sasa tu kama anko, kama baba mkwe unamtumikia na kweli. Sasa mtu mwenyewe hamna ndugu, unapomtumikia itakuwaje? Unaona, wewe umetoka kwenu na yeye ametoka kwao, au huyu ni wa nchi na mwingine wa nchi, huruma gani atakuwa nao kubwa? Lakini unakuwa na target, unajua tu pasipo kutumika mimi sitafanya nini? Sitabarikiwa. Namba 2, ninapotumika situmike na Mungu, natumika na nani? Na binadamu. Na binadamu wote unapofanya nao kwazi tu, upendo usipende, kwa njia moja na njia nyingine watakukwaza. Upendo usipende, kwa njia moja na njia nyingine watakuumiza. Lakini nina target, sitaki kuangalia, ninaangalia ahadi, kile Mungu alisema, kile Mungu aliongea, kile Mungu alikuambia kwa maisha yako, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Lakini hiyo yote Mungu amesema tutakuwa hivi, tutakuwa, haiwezi kutimia pasipo sisi kufanya nini? Kazi. Ndoto ya mchana. Hauwezi kuwa tajiri bila kufanya kazi, hauwezi kuinuka. Watoto wa dunia wanajua kabisa hiyo. Watoto wa dunia. Wakati kabla tuokoke nilikuwa nacheza muziki ya dunia. Na ni ya udogo, kuanzia mwaka 10, mwaka 15. Ya udogo sana. Hii ya kawaida, unaona, ya mitaa. Lakini tunakodesha mabaa, tunaenda kupiga. Na tuko wanafunzi kwa shule. Lakini tukitoka shule hata hujakula, kwa sababu tunatokana na mafamilia maskini, mnaenda kwa mazoezi. Utaimba kama fulani. Mnaangalia kwanza walikuwa na imbaji, walikuwa na chezaji, mnaanza pale mazoezi, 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 mazoezi. Ndio mtapoenda kupiga concert, wanasema kabisa huyu ni fulani. Huyu ni fulani. Angalia, bila kazi ni ndoto ya mchana. Ni ndoto ya mchana. Kwa nini kazi? Kazi ina nini? Ina malipo. Bila kutumika hauwezi kupata kitu. Bila kutumika hauwezi enda mahali popote. Sasa makanisa mingi ya kiroho sana wanakazia tu kuomba, omba, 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 lakini pasipo kufanya nini? Kazi. Hata kwa kupata mke lazima ufanyie kazi. Kwa kupata mume lazima ufanyie kazi. Kwa kuinuka lazima ufanyie kazi. Chochote kile tunataka kufikiria kuwa bila kukifanyia kazi ni ndoto ya mchana. Sasa Mungu amekuleta hapa kwa hii kanisa, amekuleta hapa, wewe ni Mkristo mtendaji, amekuleta, hii ni ufalme. Mungu amekuleta hapa kwa ajili utumike, lakini utapokuwa unatumika hapa ujue hautumike na malaika, unatumika na nani? Na watu. Na watu wa upendo usipende, hiyo ni ndoto. Wasema utatumikaka hapa utakwaza, ni uongo. Hapa ni watu, si malaika. Unaweza ukwazwa hata na mimi mchungaji, unaweza ukwaza na kiongozi wa baba, unaweza kukwaza na kiongozi wa waimbaji, unaweza ukwazwa na mshirika fulani tu, na kama uelewi unatoroka. Na kama uelewi, ukiona mtu anakwaza, kitu ya kwanza bidii inaisha. Unaona anakalaka hapo, anaanza kukaa kule nyuma. Ukiona tu mtu mwenyewe anakalaka mbele, anaanza kukaa nyuma, unajua kuna jambo, ameumizwa tayari. Kitu ya pili utakuja kuona kama alikuwa anafika kila siku, anaanza kuwa mara moja kwa mwezi, na baada ya miezi 3 unamkuta anafanya nini? Anatoroka, anatembea. Sasa unajua walinifanyaka hivi. Tembea makanisa yote duniani, hiyo kanisa yenye hawatakukwaza hautaipataka. Hiyo kanisa yenye hawataongea juu yako hawataipataka. Sasa na kama unakwazika tu, Unaacha kufanya kazi. Ukifungwa vile sisi tumefungwa kwa sababu ya maneno ya Mungu, utatukana Mungu, utaachana kabisa na maneno ya Mungu. Ukipigwa hii, mepigwa kanisani na mshirika, sasa ukipigwa itakuwa nimewekewa sumu mara tatu, sasa itakuwaje? Sasa hata pale kwa maofisi tu yenu ya kawaida mnatumika, kuna mambo tena mengine mabaya, lakini unaivumilia kwa sababu kuna nini? Kuna mshahara. Sasa tunapomtumikia Mungu tunapata nini? Wakorinto wa kwanza 15:58. Wakorinto wa kwanza 15:58. Biblia inasema
Wakorinto wa kwanza 15 na mstari wa 58. Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu wapendwa,
wapendwa, muimarike. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana,
Mkazidi sana kufanya nini?
Kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Aha, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paulo anaongea maneno mbili kabla ya kuongea jambo la tatu. Anasema ndugu zangu, muimarike. Ukisikia mtu aimarike, kuna jambo iko nafanya, lakini haifanye vile inahitaji, haifanye kwa 100%. Muimarike. Namba 2, ukiwa nafanya kila anasema musifanye nini? Musitikisike. Kwa hiyo unapofanya kitu kunaweza kuwa kitu inakufanya ufanye nini? Uachane na kufanya hiyo jambo. Tangia kunatokea jambo fulani. Ukiwa unafanya kazi ya Mungu unaweza kukuta kazi yako ya kawaida imeisha, umefukuzwa kazi. Na unapofukuzwa kazi unakuta unachoka, nguvu ya kutumikia Mungu inaisha. Unaweza kuwa unajitoa kwa maneno ya Mungu, ndoa inakufa, uchumba inaharibika, unajikuta mara moja nguvu ya kuendelea kufanya hiyo kitu inaisha. Sasa ndugu zangu, sisi tumeokoka sote, tuimarike na kusiwe na jambo yoyote inayotutikisa sisi, na tufanye nini? Kazi ya Mungu. Hii Paulo anaongea na kanisa nzima wa Korinto. Ndugu, nikisema mtu amekombolewa na damu ya Yesu, yeyote ameokoka wa kike na wa kiume ni ndugu katika Kristo. Na sisi sote ndugu katika Kristo tumeitwa kutumika kazi ya Mungu. Lakini tukiwa natumika kutakuwa vitu vitafanya nini? Vitatutikisa. Hiyo upendo sipende, vitatutikisa. Kuna vitu vitatutikisa. Nilipokuja hapa, Mungu alipoongea na mimi nihame sasa Tanzania, nitoke Nairobi, nilikuja na mbwembwe kwa sababu nikiwa najua nilikuwa najulikana, watu walikuwa wananijua, nilikuwa najua ni rahisi sana nitapata kibali, work permit, kibali ya kufanya kazi nitaipata haraka. Lakini nilifanya mwaka mmoja na miezi 6 kibali ya kupata kazi sifanye. Nilikuwa nashinda kwa nyumba. Jumapili kama sikuwa na mahali naalikwa, kwa sababu nilijaribu kwenda kanisa mbili, nilikuwa nahubiri kabla ya kuhama. Jumapili nikaenda kanisani, wako wakaniita kwa ofisi, umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini? Mbona kabla ya kuja kanisani lazima utuambie. Sasa majumapili mingi nilikuwa nakaa kwa nyumba. Ingine sasa nilikuwa nafanya, natafuta kanisa wenyewe wanijue, nanunua kofia na mimi sipendei kofia. Navala ka t-shirt. Hii kanisa iko hapa mbele tu hapa. Hapa kanisa hapa tu. Ukitoka kwa barabara pale kanisa hapa. Utaona mafundisho yangu iko kwa television haya. Kanisa mweko mbele pale. Nikasema kanisa wanijue hapa Afrikana hapa. Iko tu upande. Hapa tu ukivuka kamto upande. Jumapili nikasema acha nikuje pale. Navala ka t-shirt, natia kofia yangu. Nakuja pole pole. Angalia, umetumwa kufanya kazi, lakini milango inakataa, hauwezi kufanya kazi. Hiyo naingia tu. Nasema nikae kakiti kanyuma, watu hawanijui kanisa hawanijui. Walipoita mama askofu na baba, Askofu tayari alikuwa na mama askofu sasa ndio alikuwa analetwa. Unajua makanisa wanaletwa na masecurity. Mama askofu aliponi, Dr. Frank akanipisha mbele, nasikia aibu. Nilikuwa kwa kasendo na sasa wasinijue. Nikasikia akamwambia huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Vipi kanasikia aibu? Kisha ibada wakaniita kwa ofisi, wakanipangia mkutano. Ulihudhuria? Alikuja wewe. Okay. Sasa tukiwa nafanya kazi ya Mungu tu, siku taamua kuanza kufanya kazi ya Mungu, si tu kazi ya Mungu, siku taamua kuanza kufanya kazi ya kawaida, kutakuwa vitu vitatingiza kile kitu uko nafanya. Sasa usitikisike, simama ngangari, hapana kutingiza. Nilifanya mwaka na mwezi 6 hapa, nilikuwa najikuta wiki 3 siende kanisa yoyote, nakaa kwa nyumba, naomba peke yangu, nashukuru Mungu. Wakinialika naalika, unajua wasiwasahau sana Mike na mchungaji Clay. Nikialikwa kwa sababu sikuwa na gari, wanakuwa wananichukua tena. Siku nyingine nakumbuka Kwembe, mlifika saa 11. Nawasikilia wanafika kwangu saa 11. Tuko naenda Kwembe. Ule mchungaji alifariki. Ule wa Kwembe amefariki. Tunaenda kule na hudumu. Narudia, miezi 3 ikifika mwisho, Mungu amenituma kutumika hapa, lakini visa inaisha. Nalazimika kuchukua ndege, enda naenda Kongo, enda naenda kwa sababu Kongo ni kwetu, au niende Nairobi, bali niko na kibali ya kufanya kazi. Naenda kukaa kule wiki 2. Lakini kwa sababu nitumwa. Na unajua kama singekuwa nakomaa, ingenitikisa. Ningerudia kwa kanisa yangu ya wapi? Ya Nairobi. Sasa Biblia inasema tunapotumika kazi ya Bwana, tunapotumika kazi ya kawaida, Biblia inasema tusitikisishwe. Kusiwe na kitu chochote, kwa sababu tunapotumikia Mungu mwisho inasema ina malipo, na si kanisa itakulipa. Hakuna mtu anaweza kulipa mtumishi wa Mungu. Kazi uko nafanya hapa, mbingu ndio inaweza kukulipa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii kitu watu wanapewa watendaji hapa, hiyo inaita motisha. Hii watendaji wanapewa mwisho wa mwezi, hiyo ni motisha, si malipo. Anayelipa mtumishi wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini kwa Mungu kuanza kulipa, lazima anaona kabisa unamtumikia kwa nguvu yako yote. Na ukiwa natumika kwa nguvu zako zote, kuna wengine tu watasikia wivu. Wakati Sauli alipigania taifa ya Israeli na kuikomboa kwa mikono ya Wafilistini, wamama walifurahi, lakini wengine wote walifurahi. Si Sauli alikasirika, akasema kwa nini wanamtungia nyimbo? Wanasema ameua 10,000, mimi wananipa 10,000. Kwa hiyo ana kitu inabaki hapa. Ukifanya pia vizuri hapa kanisani, watu kutakuwa wachache wataongea vizuri juu yako, na kutakuwa wengine pia watachukia, watakupiga. Lakini Biblia inasema usitikisike. Ambia tunapofanya kazi ya Mungu tusitikisike. Namba 2, tunapofanya kazi ya Mungu tuimarike, tuimarishe. Niimarishe kuhubiri kwangu, niimarishe kuimba kwangu, niimarishe kusafisha kwangu kanisa, niimarishe iwe kila siku ikuwe bora, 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 visikuwe vitu ya kuboronga, visiwe vitu havina mwelekeo, visiwe vitu havina kichwa, havina miguu. Na ukifanya hiyo kwamba uko unaimarisha kila siku vile utahubiri, uko unaimarisha kila siku vile utaimba, uko unaimarisha kila siku vile utaongoza ibada, uko unaimarisha kila siku biashara yako vile itaendelea, na hakuna kitu kinakutisika. Biblia inasema mwisho ya siku unapata nini? Malipo. Na si malipo ya mtu, ni malipo ya wapi? Ya mbinguni. Mtu akikulipa atakupatia tu vitu kidogo, lakini mbingu ikiamua kukulipa itakulipa sana. Na mara mingi naambiaka wale wanapata marupurupu kanisa, usizubae na hiyo. Hiyo si mshahara. Hakuna mtu analipa mtumishi wa Mungu. Anayelipa mtumishi wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Lakini hivi vitu watu wanapewa kanisani inaitwa tu marupurupu. Na ukifanya vizuri kando ya marupurupu, mbingu inaweza kushangaza. Kando ya marupurupu, Mungu anaweza kufanyia vitu ya maajabu.
Lakini lazima mambo tatu utumike. Namba 2, ukiwa natumika kusiwe kitu yote inafanya nini? Inakutikisa. Nini inakutikisa kwa kikundi ya wamama? Nini inakutikisa kwa kikundi ya wababa? Nini inakutikisa kwa kuimba? Nini inakutikisa huko na huko? Kusiwe na kitu chochote. Kusiwe na, ndio Biblia inasema kitu gani itatutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni shida, ni mateso, ni magonjwa, ni nini? Biblia inasema ile yote never. Na namba 3, kila siku uendelee kuimarika. Ukipita leo kuongoza ibada, uiongeze kwa staili ya chini. Jumapili nyingine ukipewa waone unafanya nini? Umeimarika zaidi kidogo. Jumapili tena ingekisha unakuwa professional. Ukipewa kuimbisha leo, imbisha kiasi fulani. Kesho yake uone imarike tena. Kesho kutwa yake unakuwa trainer. Kesho kila siku waone unakuwa bora zaidi na zaidi. Na aweze kuwa bora zaidi na zaidi kwa kitu kenye haupatikane kwa hiyo kila wakati na kila dakika. Kwa hivyo kazi ya Mungu, kama kuna kazi, unisikilize. Ukishaona wachungaji macho yake iko kwa sadaka, jua si mtumishi wa afanye kazi yake. Mtu akitumika kazi ya Mungu kwa kweli, mbingu inamshangaza. Mbingu inaleta pesa kwa njia tofauti tofauti, ile mtu afanye nini? Afikirie. Na kazini kwako ukitumika sawa, nakwambia upendo usipende, Mungu atakushangaza. Yusufu akiwa katika nyumba ya Potifa alitumika akiwa amenunuliwa. Yusufu akiwa katika jela alitumika. Na inaweza kuwezekana huko katika kifungu ya biashara ya kiuchumi, inaweza kuwezekana huko katika kifungu ya kifamilia, inaweza kuwezekana huko katika kifungu ya kukosa mke, kukosa mume. Na Yusufu katika kifungu angesema hatatumika kwa sababu hapa ameingia hana makosa, amesingiziwa kwamba amebaka, lakini yeye hakufanya. Lakini akiwa humu jela, kipaji yake iliendelea kufanya kazi. Aliendelea kutabiria, aliendelea kuelezea, aliendelea kuongea. Hapana kusubiri utamtumikia Mungu kwamba kila kitu kikiwa sawa. Never. Utapomtumikia Bwana Mungu naye atafanya nini? Atakutumikia kwa maisha yako. Kuna mambo mingi kwa maisha yako hayende sawa, lakini mbingu inasubiri kumtumikia. Yeyote ameokoka na kukombolewa na damu ya Yesu, yote ni mtumishi wa Mungu. Kuna kitu ile unajua, mara mingi hata hao wachungaji wangu nakwambia, mara mingi wakisikia mtumishi wa Mungu wanafikiri ni mhubiri. Hapana. Ndani ya Biblia kuna watu ni watumishi wa Mungu hawajawahi kupita kwa madhabahu kuhubiri. Nani wewe? Kuna wale waliandika tu vitabu. Soma kwa Biblia nzima, tafuta mtu ameandika vitabu mbili na alikuwa karani wa Mtume Paulo, jina yake Daktari Luka. Tafuta kwa Biblia mahali iko na ubiri. Umekuta kanisa Luka iko na ubiri, lakini kipaji yake ni ya uandishi, na mmoja anatambulikana na anajulikana amefanya kazi kubwa ya Mungu. Sasa kila mmoja kile Mungu ameweka ndani yako ndio Mungu anataka ukiweke kwa faida ya nini? Ya kanisa. Kama ni kusafisha, fanya usafi vizuri na nguvu yako yote. Kama ni kuimba, imba vizuri na natumia kila kitu itasababisha wewe uweze kuimba vizuri. Kama kuhubiri, ujipange, ujue nini na nini nahitaji kufanya kusudi nihubiri vizuri. Kuongoza ibada inahitaji kupita hapa tu kwa kupita. Biblia inasema alifanya mmoja mitume, Efeso 4:10-12, mitume, manabii, kwa ajili ya kufanya nini? Kujenga. Kama nitapita hapa mambo niko nafanya ijenge, afadhali nikae wapi? Chini. Na kwa nini nitapita hapa nafanya mambo ijenge? Kwa sababu sijiimarishe, sipambane, napita tu watu wanione, lakini hakuna kitu nimefanya kusudi niboreshe hiyo kitu ikuwe mzuri. Nikipita hapa pia, kwa sababu kuna misukusuku, kuna huyo ameongea huyu, kuna huyo amefanya hii, kuna huyo amefanya. Nitapita hapa pahali ya kuhubiri neno la Mungu, nitaanza kuhubiri nani? Watu. Na wakati nitaanza kuhubiri watu, mara moja nitakuwa na fail. Kwa hiyo nakwambia kusudi maombi yako ijibiwe, uwe na sifa ngapi? Tatu. Yeye akuwe baba na wewe ukuwe nani? Mwana. Uwe umeokoka.
Kama hujaokoka huko mshirika wa Kamini, sio hujaokoka, utapoomba Mungu ni babu, si babu. Namba 2, thibitisha yeye ni mfalme na we ni nani? Mtumishi. Na tunapotumika hatutumike mbinguni. Tukiwa natumika hapa duniani tu, shetani hajafunga. Kwa sababu hajafunga, majaribu tu iko, vita iko, maneno iko, lakini sio wewe uianzishe, wakuanzishie. Uko nanielewa? Wewe usisengenye mtu, wewe usifanyie mtu vibaya, wewe usitusi mtu, wewe usimtafute mtu na maneno, wakutafute wewe, na wakikutafuta wewe, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 3, na yakuwe Mungu na sisi tuwe waabudiaji. Hii ndio kitengo nataka kubakia na wachungaji kwa ajili ya kitengo, kwa sababu hii kitengo inatupotezea watu, kitengo ya praise and worship. Kwa sababu ibada ya kwanza ni kusifu na kuabudu, na wakati ibada ya kusifu na kuabudu haiko, inapoteza vitu vingi. Wakati ibada ya kusifu na kuabudu haiko vile inahitaji kuwa, inaharibu vitu vingi. Baada ya ibada nitabaki na wachungaji, tunataka kukaa kuongea sana, kufikiria, tunataka kuimarisha, tunataka kuboresha. Tuna uwezo, tuna nia na tuna kila kitu. Hatuna excuse yoyote ya kusema kinaweza kuzuia sisi kuweza kufanya kitu yote kile. Na tunapotumika, ukisoma ndani ya Biblia, Mungu anasema yeye si mzalimu kwa kusahau kazi. Angalia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo. Watu wote waliomtumikia Mungu, Mungu aliwashangaza katika maisha yao. Hapana kwenda kwa kanisa kuwa mshirika wa kawaida. Hapana kuwa mjini bila kufanya jambo yote. Mungu amekuleta hapa, do something. Fanya kile uko nasikia, tuone kile uko nasikia vile unakifanya, tuone kile uko nasikia vile uko unakifanya. Tukishaona polepole utaanza yo, mimi nitaanzia wapi? Saa zingine hata mchungaji ajue, lakini kuna kitu wewe unajisikia wewe kama wewe, ukijaribu, ukifanya mara ya kwanza, mara ya pili, na Mungu atakufungulia milango. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.